Kigezo cha sauti. Tumeona baadhi ya wanaume wana sauti za soprano na tumeona baadhi ya wanawake wana bass.
Haya, tuangalie basi sura. Ah, sawa. Sawa, na tunajua unapoelekea.
Tuangalie maumbile
Tunajua unapoelekea. Haya, tuangalie sura, tuangalie kasi, manake hao wanadada wanavyokimbia uwanjani.
Anavyokimbia labda na
Wanatoka mbio.
Haya, waeke basi tuone.
hata ndevu nimeona kina dada ambao wana ndevu.
Ah, ndevu naye hapo siingilii.
Kwa hiyo wewe umezungumzia
Kasi yao, nguvu yao. Ushaona bwana? Anavyoongea, anavyojieleza. Jamani, mimi napoongea na Kartellah anapoongea two different.
You've not convinced me, Arocho.
Haya, singoja muone.
Neither have you.
Mimi let me tell you, kuna kitu ambacho sisemi
Convince me kwamba hao si watoto wa kike. Ndio wakiwa tayari utaniambia.
Wako tayari?
Haya, wacha malize.
sijasema si wa kike. Mimi sijasema si wa kike.
Unatilia shaka,
Ah, hata mimi sasema kuna
But
unatilia shaka.
dukuduku.
kuna it's ukweli, honestly speaking, unaona Arocho amesema kitu kizuri.
Alama ya dukuduku.
Tiki afunge macho. Kuna wanadada wawili wataongea hapo. Tumuulize nani? Na
Mwanadada na nani mwanamume?
Haya, tike fumba macho.
Haya, nimefunga macho.
Tuwapate.
Haya.
So happy with the team, with young girls, because like we fight hard today, but it's not our luck. Congratulations to Cameroon. It was our first time to be in WAFCON, but we reached final, so we are proud of the girls, young girls, because like we fight hard and proud of ourselves because we are going to World Cup.
Cameroon will come after us, and we are really proud of second place. It's the first time to be in the competition, but we made it second place. Congratulations to Cameroon, they deserve it. Cameroon, they have been here for so long time. This is made was number 5 times to play final. To me, they really deserve it.
It's huge. It's our first star, and again, it's a huge achievement to be called the champions of Africa, first and foremost. But we're grateful. We're super grateful. We came in with the belief, and we continue with that. So more than anything, we just want to enjoy the moment and continue building upon this. Everything that comes from our backbone, it's from Cameroon, it's from the country. So to the fans back home, our family, our friends, federation, everything that is Cameroonian, we're super grateful. I mean, the support is more than everything. So we take this as a win for everybody, not just the team as a whole. It's everybody completely. So we're super grateful. No, well, it's amazing to be able to win this first star, like I said, and for us to win it, not for just ourselves, not for just the country, but for our presidency, for our federation, it's something grand. And to be able to appreciate this moment for women's football in Cameroon it's a big, big step forward. So super grateful. Nothing, we just believe, we kept believing. I mean, this was a journey. It was a long road ahead. I mean, there was many doubts, there was many obstacles that were in the way, but above all, we overcame them together. And I think that was what made the difference between each game.
I can say I was just focused because it was an important game, a final. So I know if I was not focused, maybe something can happen in favor of Malawi because they did a good game today too. They deserve to. And I was focused. Like I say, I like big games because big games, during the big game, I'm more focused. Yeah.
Kwalanda, umesikiza sauti za watu wangapi tofauti ama ni mtu mmoja tu?
Yenyewe kweli hapo kuna
Arocho, wajua ili gumzo utamu wake ni hili na haya yanazungumzwa sana.
pengine alikuwa
Tuliona kwenye mashindano ya riadha wakalalama washindano wa riadha kwa usu wenzao kama Semenya
Ndio. Ndio.
Kweli
Naam.
na ikaishia wakatengwa.
Ndio.
wakatengwa.
Tumeona hata katika mashindano ya under 17 wengi wachezaji wakihada umri wakatolewa, na tumeona hata katika haya mashindano ya kinadada imewahi kutokea.
Wakatolewa. Ndio.
Nafikiri ilikuwa ni Ghana ambayo iliwatumia wachezaji, iligunduliwa baadaye kwamba hawakuwa wachezaji wa kike.
Hata Iran, nadhani ni Iran, kuna nchi fulani.
Iran pia uliona kwenye shindano la masumbwi. La masumbwi
Ndio.
Ah, yes.
lilileta shida mashindano
Ileta shida nakumbuka Iran.
Kweli kweli, yes, I remember that.
unakumbuka? Na wakasema nafikiri hawataruhusiwa, ndio sheria zikatolewa mpya za masumbwi.
Yeah, wakapigwa marufuku, yes.
Kwa hiyo hili gumzo ni mambo yapo na yanazungumzwa.
Ni gumzo ambayo yepo.
It's a conversation ina happen venye watu wataki kuongelelea na sisi tutaongelelea.
Wajua inamaanisha kwamba Kenya tunaweza tukakata rufaa na wakaenda wakaangalia jinsia ya
Sisi na Malawi wapi wapi?
Tulikutana Malawi wapi? Tuliwasumbua hapa FIFA series.
Sasa wachani waibie siri.
Hata kwa hiyo FIFA series hawakukua.
Wachani waibie siri. Kwenye mashindano yote yale, hata ukimaliza wa mwisho, yule namba 2 anaweza kosa kukata rufaa na wewe ukakata rufaa na ikasikizwa.
Alafu ndio nani atapewa mechi?
Ikasikizwa. Alafu sasa huku nyumbani wakasema kama sikucheza na wana kama
Toka hapo. Toka hapo.
Umeona hata kwenye riadha hata nazungumzia, unakuta umeshinda dhahabu Arocho.
Kweli?
Fedha, shaba, lakini wakagundua baadaye kwamba katumia dawa za kusumbua misuli, ananyang'anywa.
Ndio. Sasa alafu inapewa aliyekuwa namba 2.
Kweli. True.
Kenya namba 60.
No, tutapanda panda kidogo. Kwa hiyo Arocho na si Malawi peke, hata Cameroon.
Ndio.
Mimi naanza kutilia shaka.
Mimi kwa mtizamo wangu.